Lakini pamoja na kujiandaa, kujiandikisha na pamoja na kuhamasisha, ninalitaka baraza lifanye maandalizi ya kukabiliana na kauli ya Nape dhidi ya goli la mkono. Nataka baraza la vijana kanda ya Serengeti, viongozi wote na vijana wote kanda ya Serengeti, pamoja na maandalizi yote hayo ya kujiandaa kushiriki uchaguzi, vijana waendelee na kujiandaa. Kauli ya Nape haikuwa kauli ya bahati mbaya. Kauli ya Nape aliyosema si lazima ushinde kwa kura zilizo kwenye box, inategemeana nani anasimamia kura, ni nani anatangaza kura. Nataka baraza la vijana mjiandae kukabiliana na yule anayetangaza kura ambaye ana mpango wa kutuhujumu. Yoyote anayefikiria kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ajue kama atatenda haki, baraza la vijana muwe muna mbinu mbadala ya kukabiliana naye katika kanda yetu ya Serengeti.
Hasa wa wilaya ya Tarime ndio tutakao hakikisha ushindi wetu wa majimbo yetu mawili unapatikana, kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kama tutakuwa strong kiasi cha kutosha, hakuna namna CCM wanaweza wakashinda majimbo haya. Hakuna namna CCM wanaweza wakaongoza vijiji 88 na mitaa 500 kwa maana ya vitongoji Tarime vijijini na vijiji, I mean mitaa ya Tarime mjini. Kwa hiyo niwaombe ninyi vijana, kupitia kikao hichi tujitafakari, tutambue ya kwamba hakuna namna yoyote tunaweza tukaongozwa na CCM. Lakini tutaamua kuongozwa na CCM kama sisi tutakuwa tumeamua wenyewe. Wamekuwa viongozi wa kujiteua kwa kipindi cha miaka 5. Nadhani mmeona mengi. Kila unapopita watu wanalalamika, kila unapopita watu wanasema hawa hatukuwachagua. Sasa tumepata fursa, tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 11. Twende tufanye uchaguzi na tuhakikishe tunawachagua watu. Lakini cha kuongezea, ninyi vijana hakikisheni mnajitokeza, sio kupiga kura tu, ila mjitokeze muende mkafanyeje, mkagombee. Tuwapate vijana watakaogombea na wahakikishe wanashinda. Sio uombe kugombea ili hali unajua kushinda huwezi ukafanyaje ukashinda. Sasa sisi tutawaunga mkono wale wote watakaojitokeza kugombea, tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kuanzia hatua ya kwanza na hatua ya mwisho, kwa maana kuanzia wanachukua fomu hadi wanatangazwa kuwa wenye viti wa serikali za mitaa au wenye viti wa vitongoji. Tutawaunga mkono sisi kama baraza ya vijana wa wilaya ya Tarime.
Tumekuwa hapa tarehe 15 kwenye BAWACHA ya Tarime mjini, tukawa hapa tarehe 17 juzi BAWACHA Tarime vijijini, na leo tena tuko hapa BAVICHA wilaya ya Tarime. Karibu sana. Ndugu zangu, mimi niongee mambo mawili tu kwa sababu ya muda. Moja, viongozi wangu wameshazungumza. Ajenda yetu kwa sasa ni mbili tu kubwa: kuhamasisha watu wakajiandikishe na wengi kujitokeza kutia nia kugombea nafasi zilizoko mbele yetu, wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa vitongoji na wajumbe wa serikali ya halmashauri ya kijiji. Sawa sawa jamani, hizo ndio ajenda kubwa tulizonazo kwa sasa, kubwa kabisa mbili kwa sasa, kuanzia mwezi huo unaokuja mpaka mwezi wa 11 kwenye uchaguzi, ili tushinde mpaka watu wajiandikishe sana, sababu unaweza kuwa unapiga kelele pembeni, lakini kama hukujiandikisha haikusaidii chochote. Utapiga kelele, kura hutapiga. Tunaelewana jamani? Tuhamasishe watu wakajiandikishe kwa wingi.
CCM tuwafanyishe kazi tarehe 7 mwezi wa 11.
Ni kuwasisitiza viongozi wote wa majimbo mawili kuanzia ngazi ya majimbo na kata mpaka misingi na matawi. Hatma ya ushindi kwenye chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi wa 2025 iko mikononi mwenu vijana. Na kama viongozi wenu hamna mikakati, hamtakuwa na mikakati mizuri ya kuimarisha vijana kwenye maeneo yetu, ushindi huo una mashaka. Na kikao hiki kinaonyesha hamjajipanga vizuri. Kama mngekuwa na mikakati mizuri, hakika huu ukumbi leo usingetosha. Naamini wilaya ya Tarime inao vijana wengi. Hatukupaswa kuwa na hao vijana humu ndani. Nitegemea kupokea taarifa kwamba kwa idadi ya wajumbe waliokuja, hebu tuangalie ukumbi mwingine ambao tunaweza kufanyia kikao hiki. Ombeni mwende mkafanye kazi. Fanyeni kazi ya kuimarisha baraza kwenye maeneo yenu. Hakikisheni mnaitisha vikao vya kikatiba na mnaandika miutasari, mnapeleka kwenye ngazi zinazohitajika kupeleka. Mimi kama mtendaji mkuu wa hiki chama kwenye hii wilaya siwezi kukubali kuona tunaenda vibaya na tunakwenda tofauti na ambavyo tumekubaliana kwenye vikao vyetu. Naombeni tuende tuitishe vikao na tuhakikishe tunakuwa na baraza lenye nguvu kwenye maeneo yetu. Sawa sawa jamani? Kila kiongozi kwenye nafasi yake aende aitishe kikao. Kama wewe ni kiongozi wa tawi, kaitishe kikao kwa ngazi yako ya tawi, andika muhtasari, peleka ngazi ya kata. Kiongozi wa kata itisha kikao, andika muhtasari, peleka ngazi ya jimbo. Kiongozi wa jimbo itisha kikao, andika muhtasari, peleka wilayani. Sawa sawa makamanda? Naomba twende tukafanye kazi. Sawa sawa? Tufanye kazi, tuhakikishe tunapata ushindi kwenye uchaguzi ulioko mbele yetu. Jambo lingine ni waase vijana ambao pengine wanahitaji kugombea nafasi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuhakikishe tunapata vijana ambao wana sifa na wanakubalika kwenye maeneo yao kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali ambazo ziko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliopo mbele yetu. Mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji na wale wajumbe ambao wanahitajika kwenye nafasi hizo. Twende tujitokeze, tuombe nafasi hizo na tuhakikishe tunawapata vijana ambao wana sifa na ambao watatuletea ushindi. Lakini tunalo zoezi la uandikishaji daftari la mkazi, twende tukahamasishe. Si kila mmoja wetu atakuwa wakala wa kwenda kukaa kwenye kituo. Wengine tunaweza kuwa mawakala wa kuhamasisha na kuwatoa watu majumbani kwao waende wakajiandikishe. Sawa sawa jamani?